Hongereni kwa hija. Basi tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama kituo chetu cha hija na hija yetu nzuri kabisa ya Mtakatifu Yosefu akienda na mtoto Yesu. Basi tunajua tuna kina Yosefu wengi huko na tunaendelea kuombea kwa Mungu hija hii kazae matunda na kila mmoja akae baraka pia kwa wengine. Basi tunapoingia lango hili tutapata baraka ya maji ili basi tuweze kuingia katika adhimisho la misa takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa Mungu wetu, Watakatifu wote wa Mungu,
utuombee. mtuombee.
Itoka hekaluni
upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya. Waliofikiwa na maji hayo
La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Wapendwa ndugu zangu, taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu ambapo leo tunafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Mtakatifu Yosefu anajitambulisha na kujitofautisha kwa sifa zake ambazo tunazisikia mara nyingi katika litania yake. Na katika litania hiyo tunajifunza mengi. Mojawapo ni Yosefu mchapakazi, Yosefu baba mlishi, lakini pia Yosefu mtu mwenye haki. Hayo na mengine mengi yanaendelea kutukumbusha na sisi pia wajibu wetu. Tumebatizwa, tunatumwa. Walau ukachukua sifa moja ya Mtakatifu Yosefu, viendelee kutusaidia na sisi tuwe Yosefu wengine katika familia zetu. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu katika misa hii ambapo leo kwa namna pekee tuna kikundi cha Sauti ya Mtakatifu Yosefu, lakini pia tuna UWAKA wanaume wa Katoliki ambao walikuwa na mkesha hapo wakimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na kuombea familia zao, na hivyo tunakamilisha kwa ibada ya misa hii takatifu. Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tuweze kumtolea Mungu sadaka safi. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwenyezi toka mwanzo ulimkabidhi Mtakatifu Yosefu kazi ya kutuza mafumbo ya wokovu wa binadamu. Tunakuomba kwa maombezi yake ulijalie kanisa lako yatuze siku zote mafumbo yako yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Samueli. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa amani. Kwa hiyo ilimtokea katika imani iwe njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahusisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kama kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, Alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndio asili yake, ndugu zangu. Basi siku ya leo tunashukuru Mungu tunapoadhimisha sherehe hii ya Mtakatifu Yosefu mume wake Mama Bikira Maria. Tunaposoma sentensi hii, ndugu zangu, Mtakatifu Yosefu mume wake Mama Bikira Maria, tunaendelea kujifunza mengi kupitia Mtakatifu Yosefu. Mmojawapo ambalo natajwa mara kwa mara, Yosefu alikuwa ni mkimya. Kwa hiyo siku ya leo tunapofanya sherehe hii tuendelee kujifunza fadhila kupitia Mtakatifu Yosefu. Alikuwa mkimya. Ukimya wake sio wa kutokujua mambo, alijua, lakini aliyafanya mambo yote kwa hekima na busara ya juu kabisa katika kuendelea kumlinda, kumlea mtoto Yesu pamoja na mama yake, mama yetu Bikira Maria. Na katika ukimya huo hasikiki sana, lakini mambo yake ni makubwa. Na tunaambiwa Mtakatifu Teresia anasema hakuna alichoomba kupitia Mtakatifu Yosefu hajakipata. Kumbe na sisi katika ukimya huo ambao Mtakatifu Yosefu anatufundisha, nasi pia tudumishe ukimya katika sala. Ukimya katika sala uendelee kujalia hekima na busara ya kuona, kuamua na kutenda jambo lolote ambalo liko mbele yetu, liwe la kiimani, liwe la kijamii au liwe tu binafsi. Hayo yatatusaidia kusikika vizuri na kufanya mambo makubwa na mazuri kama jinsi Mtakatifu Yosefu alivyofanya. Sherehe hii inaendelea kutukumbusha wajibu wetu wa kutunza na kulinda familia zetu. Mtakatifu Yosefu tunaambiwa sifa nyingine, alikuwa ni mtu wa haki. Katika ulimwengu wa leo, ubinafsi umeondoa haki. Haki watu tunainunua, na kuinunua haki yako ni kama unakuwa mtumwa kwa wewe unayetoa haki na kwa wewe mwenye kuhitaji haki yako hiyo. Kwa katika hali hiyo tumekuwa katika hali ya utumwa na shetani ametufunga katika hali hiyo, na ndio wengi tunahangaika na kuteseka. Mtakatifu Yosefu anatufundisha kuwa watu wa haki, kuwatendea wenzio yale ambayo wewe mwenyewe ungependa kutendewa. Na ndio upendo huo ambao ni amri kuu ya mapendo Kristo mwenyewe ameleta. Na amri hiyo inaendelea kutukumbusha ngazi za ukomavu katika imani. Na hivyo baada ya kumaliza hizo ngazi nyingine, tunabakizwa na ngazi tu ya upendo wa kimungu kwa maisha yetu. Ndugu yetu Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo, anatuhimiza na anatufundisha hayo, kuwa watu wa haki. Familia zimekuwa zikigombana baadhi yao, familia zimekuwa zikitengana kwa sababu ya ubinafsi ambao umepelekea kutoa haki, ama kwa baba wa familia, ama kwa mama wa familia, ama wazazi kwa watoto, ama watoto kwa wazazi. Kwa baadhi ya familia zimeparaganyika kwa kukosa haki nyumbani. Tumebatizwa na kubatizwa huko tumeshirikishwa hizo ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo, ukuhani, unabii na ufalme. Na hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kuifahamu imani, kujifunza imani, kuilinda imani, kuitetea imani na kuipeleka imani kwa wengine. Kwa hiyo tunapotafakari hilo, habari ya utii, Mtakatifu Yosefu anatufundisha Na sisi tuwe Yosefu wengine, kuwa na utii wa sauti ya Mungu ili basi tuweze kuishi kwa furaha na kwa amani. Lakini pia Mtakatifu Yosefu tunamjifunza alikuwa ni mvumilivu, mvumilivu katika magumu mbalimbali. Tangu habari ya Mama Bikira Maria kupata ujauzito akapewa maelekezo, naona. Lakini wakati wanaendelea na maisha, anaendelea kupewa maelekezo katika kumlea mtoto Yesu. Alikuwa na uvumilivu katika mambo mbalimbali. Pengine wengine walisema mengi, lakini yeye uvumilivu huo umeendelea kumuinua mpaka sasa anaendelea kuishi mara mbili. Nasi pia ndugu zangu, tuendelee kuomba neema na baraka za Mungu, tuendelee kujalia moyo wa uvumilivu. Tunapovumilia tunaepusha mengi, tunapovumilia tunajifunza mengi, tunapovumilia tunapata hata baraka pia ya uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu fadhila ambayo tunahitaji kuendelea kuitengeneza, kujenga katika maisha yetu ya kila siku, ambapo Mtakatifu Yosefu alifanikiwa kwa kuwa na uvumilivu huo. Lakini pia tunaambiwa Mtakatifu Yosefu ni baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amepewa amlee, amlinde, amtunze mpaka maelekezo ya Mungu yatakapokamilika, manake mpaka atakapoitwa na Mwenyezi Mungu, na amefanya kazi hiyo. Ndugu zangu, nasi pia tunakumbushwa wajibu wetu wa kutunza na kulea neno la Mungu, imani. Maana yake Kristo ni neno, na neno linapofanyika mwili basi tunafanya upya ndani ya maisha yetu. Na sisi pia tuwe tayari kumpokea neno huyo, kumlinda, kumtunza na kumweneza kwa wengine, ambayo neno hilo linatupelekea katika imani. Namna gani tumeweza kutunza na kulinda imani yetu? Kristo anaendelea kutuimarisha na kutupa nguvu kwamba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaweza kusimama imara katika kumtunza mtoto huyo ambaye ni Kristo mwenyewe ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha yetu. Mtakatifu Yosefu haongei mengi, hafanyi mengi, lakini katika ukimya wake yanafanyika mengi. Nasi leo tunajifunza kujitambulisha na kujitofautisha kwa watu kama Mtakatifu Yosefu alivyofanya, ili basi tuendelee kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tunaposherehekea Mtakatifu Yosefu, mume wa Mama Bikira Maria, tunakumbusha pia kuendelea kuimarisha na kustawisha familia zetu, familia ya kibiolojia ya mama, baba na watoto, lakini pia tuna familia nyingine kubwa ya sisi ambao ni wabatizwa. Namna gani tunaweza tukatunza na kulinda familia zetu? Tunahitaji kufahamu kusudi la Mungu kwa maisha yetu. Lakini sisi kama binadamu, maisha yetu tunaumbwa kibiolojia na kufa. Sasa katika hali hiyo, unapokuwa duniani haupo kwa bahati mbaya, upo kwa lengo maalum. Na kuweza kuifahamu lengo hilo ni kumwalika Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nawe ili kujua kusudi la Mungu la wewe kuwepo hapa duniani, ili ukafanye kazi ile ambayo Kristo mwenyewe anataka tuifanye kupitia njia ya ubatizo. Hivyo ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mtakatifu Yosefu, na sisi tuwe Yosefu wengine. Uchukue sifa moja au mbili za Mtakatifu Yosefu ambazo zitaendelea kukuimarisha katika imani na mwisho kuweza kufikia uzima wa milele. Hivyo tunaalikwa tutunze na tulinde familia zetu ambazo wakati mwingine kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya kukosa imani, kwa sababu ya ukaidi, basi zimekuwa na vurugu nyingi. Hivyo watoto wanateseka kwa kukosa imani, hata wazazi wenyewe wanateseka kwa ubinafsi wao. Basi familia zimepaganyika hizo na zimekosa upendo. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu iendelee kutukumbusha wajibu huo, ambapo Yosefu hayuko mbali. Yosefu tunamkuta katika nyanja mbalimbali. Hapo leo tunapotafakari hilo, tuendelee kuona nguvu ya Mungu katika ukimya. Nguvu ya Mungu katika ukimya, ndugu zangu, inafanya kazi kubwa mno kwa maisha ya mwanadamu, lakini inahitaji mambo matatu makubwa ambayo Yosefu alijitahidi kuwa nayo. Kwanza, alijitambua.
Kujitambua ni hatua ya kwanza katika maendeleo ya kiroho na kimwili. Baada ya kujitambua, jambo lolote unalotaka kulifanya lazima uwe na nia, lakini pia lazima uamue na upende. Yosefu alikuwa na nia ya kutunza familia hiyo. Yosefu aliamua kutunza familia hiyo. Yosefu alipenda kutunza familia hiyo. Lakini jambo la pili pia tunaloendelea kujifunza, ambalo pia Mtakatifu Yosefu anatukumbusha pia kwamba yeye alijipokea jinsi alivyo, na katika kujipokea alijifunza kusoma alama za nyakati. Nasi pia ndugu zangu, tukiweza kusoma alama za nyakati tutaweza kujipokea jinsi tulivyo. Wakati mwingine neema ya Mungu inakukuta bado huelewi ni nini ufanye, na hivyo unahitaji neema ya Mungu ndani yako ili iendelee kukuongoza. Neema hiyo ya Mungu inapitia katika nyanja mbalimbali: neno la Mungu, sakramenti, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu, lakini pia kupitia binadamu wenzetu. Na hayo yanatusaidia kuona, kufanya mabadiliko katika wakati mwafaka. Na hivyo Mtakatifu Yosefu kwa kutambua hilo ameendelea kufanya makubwa na yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia jambo la tatu ambalo tunaona Mtakatifu Yosefu anatufundisha upatikanaji. Yeye alikuwepo muda wote na familia hiyo. Tulikuuliza tunakupata wapi leo? Yeye alipatikana kwenye familia yake. Ama yuko na mtoto Yesu, ama yuko na mama Bikira Maria, ama wako wote watatu. Kwa katika hali hiyo tunaona namna gani utambulisho wako unajua katika yale unayoendelea kuyafanya. Yosefu aliendelea kuonyesha upatikanaji wake katika familia. Nasi pia watu wakiuliza mara nyingi unapatikana wapi? Tupatikane katika familia zetu, tukiendelea kumtukuza Mungu, hata tukidumu katika sala, hata tukidumu katika utendaji wa mambo yetu mbalimbali. Na kwa namna hiyo basi tunaendelea kumuinua Mungu kwa maisha yetu. Wapendwa ndugu zangu, basi tuendelee kumshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo ameendelea kutujalia siku ya leo, na kwa namna ya pekee siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya UWAKA. Tuwapongeze baba zetu jamani. Walikuwa na mkesha mtakatifu na mzuri kabisa ambao umeendelea kuwainua na kuwabariki. Baba zangu, Mungu awabariki sana, pamoja na kina mama ambao mlikuwepo. Lakini pia kwa namna pekee alipo baba na mama akose, si ndio jamani? Kwa hiyo unapoona mafanikio ya baba na mama naye yuko hapo. Kwa hiyo tuna kikundi tena cha Sauti ya Mtakatifu Yosefu ambapo ni mchanganyiko wa kina mama lakini pia pamoja na kina baba, na wao tuwapongeze ndugu zangu. Wamekuwa na safari moja ngumu nzuri kabisa. Mwendo ulikuwa sijui haraka, lakini pia walikuwa wamechelewa, jua kali, jasho hilo, lakini wamefika kwa jina la Yesu. Tuwapongeze tena. Unaona namna ambavyo mbingu ilivyo ngumu, inahitaji uvumilivu, inahitaji ustahimilivu, inahitaji imani, inahitaji ujasiri, inahitaji kujitoa ili kuhakikisha kwamba mbingu tunaendelea kuipata. Kumbe Sauti ya Mtakatifu Yosefu, Mungu aendelee kuwabariki sana. Lakini pia kwa namna pekee tuna kikundi cha Mtakatifu Yosefu, wako hapa mbele, wamevaa sare zao nzuri na tai zao nzuri, tuwapongeze na wao pia. Yote inaonyesha kiasi gani tunaendelea kumwenzi Mtakatifu Yosefu. Anaendelea kuishi kwenye mioyo yetu, anaendelea kuishi katika maisha yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa vikundi vyote hivi na vyama hivi vyote vya kitume, vyote vinaendelea kutusaidia. Na hivyo Mkristo mwenzangu, wewe uliyeko hapa, pengine uko katika kikundi fulani, usikae tunaning'inia, jishikamanishe na kikundi fulani ili basi kiweze kutusaidia. Yesu tunamwangalia katika engo mbalimbali. Wengine wanamwangalia katika engo ya WAWATA, wengine engo ya UWAKA, wengine engo ya Mtakatifu Yosefu, wengine engo ya na kadhalika. Kwa hiyo lengo letu katika hija yetu hii leo ni kutafuta utakatifu.
Mwinjili Mathayo sura 5 ya aya ya 48. Tuambia muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Lakini tutafikaje mbinguni? Paulo anapoandikia Filipi tena sura ya 4 aya 13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye mwenyewe anitiaye nguvu. Hivyo ndugu zangu, Kristo pia anatukumbusha kwamba ili tuyafanye yote tujifunze kwake. Wafilipi sura ya 2 ya 6 hadi ya 11. Na kwa namna hiyo basi tutaendelea kutafuta utakatifu kila siku, tuendelee kukua kupitia misaada mbalimbali ya kiroho ambayo Mama Kanisa anaendelea kutujalia. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu siku ya leo, baada ya kuendelea kutafakari sifa za Mtakatifu Yosefu, kila mmoja wetu aendelee kujilinganisha na kuona kwamba unaweza ukachukua sifa ipi ikakusaidia ili kuweza kufikia katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu, leo katika sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, na kuomba e Bwana Yesu Kristo aliyedhaniwa kuwa mwana wa Yosefu, ulinde kanisa lako hasa linapodhulumiwa, wabariki waamini wote, watimize wajibu wa kila siku kwa haki na mapendo. E Bwana, wazuie watawala wasilinyime kanisa uhuru wake, ulinde haki ya wazazi ya kulea watoto wao katika uchaji wa Mungu. E Bwana, saidie familia zote zinazohatarishwa na ugomvi, waimarishe wanaozimia kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu. E Bwana, Yosefu awe mfano wa uaminifu na mapendo kwa familia za parokia na jimbo letu. Wahimize wachumba waipokee sakramenti takatifu ya ndoa. E Bwana. E Baba wa mbinguni, leo tunamsifu Mtakatifu Yosefu, utujalie kwa maombezi yake kufurahia daima ulinzi wake na kuonja raha na usalama kwa Kristo Bwana wetu.
Ndugu, sadaka yangu naye nikubalia na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakumbuka kwamba Mtakatifu Yosefu alimtumikia vema mwanao wa pekee aliyezaliwa na Bikira Maria. Tunakuomba utuwezeshe sisi kukuhudumia kwenye altare yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kusifu kwa mbiu inayokustahili na kukuhimidi na kutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Yosefu mwenye heri. Yeye alikuwa mtu mwenye haki uliyependa awe mume wake Bikira Maria mama wa Mungu, na kama mtumishi mwaminifu na mwenye busara ulimweka juu ya familia yako takatifu awe baba mlinzi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi kuabudu na mamlaka kutetemekea, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha kwa shangwe za pamoja. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea pote duniani, ulikamilisha katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Eli Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele, kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, yote imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa kuinamiana mtakiane amani. Amani ya Kristo kwako. Amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili
kwangu, lakini sema neno tu.
Bwana, umetushibisha sisi familia yako na chakula cha altare hii. Tukifurahia sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, tunakuomba uhifadhi familia hii kwa ulinzi wako wa siku zote na kuzilinda kwa wema baraka zako ndani yake. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tuombapo katika shida zetu, utuokoe siku zote Mtakatifu Yosefu, Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.